Baadhi ya ngariba kutoka kaunti za Bungoma na Transnzoia wameamua kuendelea na mipango ya kuwapasha tohara vijana wa eneo hilo licha ya kuwepo kwa vikwazo vya kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona. Tangazo lao limekuja siku 3 tu kabla ya tarehe mosi Agosti ambayo huwa siku rasmi ya shughuli hiyo kung'oa nanga kila mwaka. Zakias Mwasame na maelezo zaidi.
Ngariba wa Transnzoia walifanya tambiko la kuvibariki visu vyao ambavyo vitatumika kuwatahiri mamia ya vijana waliobalehe. Ngariba wanakiri walikuwa na wasiwasi mkubwa hapo awali, lakini kufunguliwa kwa maabadi kuliwapa mwamko mpya, kwani tohara ni sehemu ya ibada.
Sasa tumeona kwa sababu vile wamefungua hiyo vitu, hakuna mtoto yote atalala bila kutahiriwa. Lazima sisi tutairishe watoto kufuatana na kimila yetu ya Wabukusu.
Haya yanajiri wakati mazoezi ya nyakati za usiku kwa watakaoshiriki zoezi hilo yakishika kasi Bungoma. Vijana wanaohusika wanasema hawangependa mkutano wao na ngariba kuahirishwa tena, kwani wamesubiri hafla hii kwa miaka 2. Hata hivyo, wasichotilia maanani ni hatari ya kuambukizwa virusi vya Corona.
Tunaamini wale watahirishaji hawa wanashughulika na kisu. Corona si eti salamu. Sasa sisi watoto tutatairi. Rais alipeana 14 days, kama amebadilisha sijui sasa.
Sababu tuko hapa, curfew tunajua iliisha, bado tuko hapa saa hii, hatungekuwa hapa saa hii. Wangesema curfew iko, hatungekuwa hapa.
Na tunawauliza wale watoto wasiendelee kupiga hizo kengele.
Mapuuza haya yameivuta idara ya utawala ambayo imetoa tahadhari kwa yeyote atakayeenda kinyume na mikakati ya kukabili COVID-19.
Mwenye anataka kuvunja sheria eti kwa sababu kuna mila na desturi na sijui vitu gani na hajali, iko impunity. Anasema mimi nitafanya, ninataka wakati utakapatikana sema hivyo.
Walifungua makanisa, wakafungua kila kitu, wakasema watu wakuje kutoka Nairobi, tufanye shughuli, watoto watairiwa.
Zakis Masame, NTV.